Hadithi ya Mtume swalla salam anasema, man fatara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an. Mtume swalla salam anasema, man fatara saiman, yoyote mwenye kumfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, kwamba atakuwa na thawabu sawa na mtu aliyefunga. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, na ni kwamba kinyume na kwamba kwa hakika kwamba yule aliyefunga wala hatapunguziwa chochote. Ina maana gani hii hadithi? Kwamba ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, kwamba kwa sababu huyu anayemfunguza mtu anapata thawabu sawa na huyu anayefunguzwa, kwa maana aliyefunga. Lakini Mtume swalla salam hapa anasema ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, wala hampunguzii chochote huyu mfungaji katika ujira wake chochote. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban. Kwa hiyo imepokelewa hadithi hii na Tirmidhi, Ibn Majah na Ibn Hibban. Kwa hiyo kuna kitu hapa nataka nikiweke sawa ili kuonyesha kwamba hadithi hii haikuwa na sharti lolote. Kuwafuturisha mayatima ni jambo zuri, maskini ni jambo zuri, lakini je, iftari kilichokusudiwa ni nini? Kule ambako tunaalikwa kwenda kula majumbani, ama futari ni nini? Kwanza futari kwa mujibu wa hadithi kilichokusudiwa ni kile cha kwanza, chakula cha kwanza kupewa au kinywaji atakachokunywa mfungaji cha kwanza. Hicho ndio kinaitwa ftar. Kwa hiyo tunaona kilugha hapa kuna neno hapa limetumika swaiman. Kitaalamu ni kwamba katika elimu ya lugha kuna majina yapo katika aina mbili. Kuna majina ambayo wanasema ni ismu maarifatu, kwamba ni majina mahsusi ambayo jina likitajwa unajua kabisa kakusudiwa mtu fulani. Lakini pia kuna majina ambayo ni nakra. Majina ya nakra ni majina ambayo kwanza lazima yawe sehemu kubwa yanakuwa na tanwini. Hii tanwini zina kazi yake fulani. Kuna tofauti kati ya kusema a pen au the pen. Kwa hiyo kuna kitu wanaita katika lugha ya Kiingereza wanasema kuna proper noun ambao ni definite. Definitely ni majina ambayo ni dhahiri kwamba hili jina likitajwa unajua kabisa amekusudiwa fulani. Alafu kuna common nouns ambayo ni indefinitely, ni majina ambayo hili likitajwa jina ni yoyote. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu jina ambalo ni mahsusi kwa ajili ya kitu fulani, basi majina hayo yote yatakuwa yameanza na alifu na lam. Haya majina yaliyoanza na alifu la lam na lam ndio yenye kuja katika kundi la maarifatu. Kwa hiyo ni majina maalum. Lakini ukikuta jina ambalo mfano ukikuta jina sehemu imeandikwa kitabun, basi unajua hii kitabu ni nakra, ni kitabu chochote, ni ismu nakra, kitabu chochote. Au ukikuta sehemu imeandikwa rajulun, basi ni mwanaume yeyote. Lakini ukikuta arrajul, maana yake ni mwanaume maalum. Au ukikuta alkitabu, basi ni kitabu maksusi. Kwa hiyo lugha inaweka usawa katika kufasiri vizuri ili uweze kupata tafsiri iliyo sawa. Sasa tuje katika hii hadithi. Kwa nini nimeziingiza hizi ala ama hizi grama ambazo naziingiza katika hii hadithi? Ni kwamba Mtume swalla salam aliposema man fatara saiman, kwa hiyo mwenye kumfuturisha mfungaji yoyote, hakuna sharti hapa kwamba lazima awe yatima, lazima awe maskini. Hapana, swaiman maana yake ni mfungaji yoyote, kwa sababu nakra, na ndio maana tunaziona tanwini hapa. Kwa hiyo ni mfungaji yoyote. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba kuna ukitaka kumfunguza mtu sharti awe maskini awe yatima, haya maneno sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi? Kama nilivyosema, nini iftari? Iftari tunaona kwamba ni chakula cha kwanza anachopewa mfungaji. Leo mfano, wapo watu ambao wanaenda misikitini mwezi wa Ramadhani, ikikaribia magharibi, wanaenda na maji na tende. Kwa hiyo huyu sasa akitoa tende na maji akampa yule mwenye kufunga, akafuturu kwa tende na maji, basi thawabu za kufuturisha ndio anazipata. Kwa hiyo tutofautishe kwenda kula majumbani, kwa maana wapo watu wanawaalika watu kwenye ukumbi, lakini kama mtu huyu atakuwa ameenda msikitini na akapewa cha kufungua, basi huku anakokuja na kuja kula tu futari tayari ameshaipata. Futari ina maana breaking the fast, yani ni kukata ile swaumu. Hiyo ndio futari iliyokusudiwa na ndio thawabu zinapatikana hapo. Kwa hiyo akirudi, kama umemwalika ni vizuri, aidha ikiwezekana kama anaenda kuswalia msikitini, sio kwamba anaswali hapo hapo, basi muandalie tende la maji au chochote cha kumfunguza, iwe juisi iwe chochote. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata thawabu za kufuturisha. Kwa hiyo watu watenganishe baina ya kwenda kula na kufuturu, ni vitu viwili tofauti. Aidha inaweza ikawa futari kama itakuwa wale uliowaalika chakula cha kwanza wametumia ile futari yako, basi watakuwa wamepata thawabu na fadhila za kufuturishwa. Utakuwa umezipata thawabu hizo za kufuturisha. Kwa hiyo hadithi hii haijaweka sharti kwamba lazima anayefuturishwa awe maskini au awe fukara au awe yatima. Hakuna sharti hiyo katika hii hadithi, labda kama kuna hadithi nyingine. Kwa hiyo tunawashauri wale ambao wana ikifikia mwezi wa Ramadhani wanapenda kufuturisha kwa kuhitaji radhi ya Mwenyezi Mungu, basi wazingatie kwamba kile chakula cha kwanza ndio futari iliyokusudiwa, ndio thawabu zinapatikana pale. Kwa hiyo kama utawaalika watu ukawafuturisha hali ya kuwa huku walikotoka tayari washakula, yani washafuturu, basi fadhila kubwa atazipata aliyetangulia kumfuturisha huyu mtu aliyefunga. Ndio maana ya hadithi. Kwa hiyo watu wajue, watenganishe kati ya kula na kufuturu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hadithi hii iko hivyo. Sasa shida moja ni kwamba watu hawajaelewa nini maana ya kufuturu na nini maana ya kula. Sasa kula anaweza akala yoyote tu, na tukiweka sharti kwamba lazima awe ni maskini au yatima, uyatima pia una umri wake. Mtoto leo akifiwa na baba yake, hata akiwa na siku moja anahesabika kuwa ni yatima, kwa sababu Kiislamu sheria ni kwamba yatima ni aliyefiwa na baba yake. Kwa hiyo tukilazimisha kwamba eti kufuturishwa na futurisha mayatima, hivi mtoto wa mwaka mmoja, mtoto wa siku moja, mtoto wa siku mbili, miezi miwili mitatu, anaweza kufunga kama sharti itakuwa hivyo? Kwa hiyo inawezekana watu hakumuelewa vizuri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake katika hii hadithi. Kwa hiyo man fatara swaiman, mwenye kumfuturisha mfungaji yeyote, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na thawabu, yani atapata fadhila na ujira sawa na aliyefunga, ghaira annahu la yanqusu min ajri swaimi shay'an, na wala huyu mfungaji hatapunguziwa katika ujira wake chochote. Ndiyo maana ya hadithi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaasa kwamba sisi madai kazi yetu ni kufikisha, sio kutoa hukumu, kutoa fatwa kwamba eti kuna baadhi ya watu katika mitandao tumeona katika komenti na katika hutuba mbalimbali misikitini wakawa wanasema kwamba futari aliyoitoa kuwafuturisha watu Diamond hajapata thawabu yoyote. Hiyo sio kazi yako wewe. Swala la kumhukumu mtu kwamba hajapata thawabu yoyote, amri hiyo umepewa na nani? Mamlaka hiyo kakupa nani? Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufikisha, sio kutoa hukumu. Kwa hiyo fatwa tuwaachie wanavyuoni wetu, tuwaachie mashehe zetu.